Nalilia, nalilia amani, amani, amani kwanza ye. Naitwa Mtumishi Hussein Suleiman Jumbe. Mimi kwa niaba ya wanamuziki wenzangu wa muziki wa dansi tunalipongeza sana jeshi letu la polisi kwa kuhakikisha sisi raia tumefanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Jeshi la polisi limefanya kazi nzuri sana. Kwa niaba ya wanamuziki wenzangu wa dansi tunalipongeza sana. Lakini pia tunampongeza sana Rais mteule Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa, kwa kupata kwa ushindi wa kishindo. Yote kwa yote tunalilia amani, amani izidi kutawala kwenye nchi yetu.
Matukio mazuri kabisa ambayo yamefanyika ya uchaguzi wa nchi yetu, kwamba wamefanya kazi nzuri, watu wamepiga kura kwa amani na wameweza, kila mtu ametumia haki yake ya katiba kupiga kura bila matatizo yoyote, kila alivyo Mtanzania. Lakini kitu kingine ambacho pia tumeona tuongee sisi kama ni hivi vitu ambavyo vimejitokeza baada ya uchaguzi. Kiukweli tuna tamko letu moja kwamba uchaguzi wetu tuliofanya nchi yetu ulikuwa ni wa amani na umefanyika vizuri, hauna figisu figisu, lakini kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo yanataka kuvunja amani ya nchi yetu. Sasa sisi kama wasanii lazima tupaze sauti. Yanapotokea mambo ya kuvunja amani ya nchi yetu, watakaopata tabu, watakaoathirika kwanza ni wanawake, watoto wadogo, wazee na raia wote kuharibiwa mali zao na kutofanya shughuli zao za kila siku.
Mimi ni mwanamuziki, naitwa Andrea Peter Mwampashi, ni mmiliki wa bendi ya Kale Muzika. Nina wanamuziki 19. Nashukuru sana kwa utambulisho huo, nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Ukipata nafasi itumie. Hawa ndugu zetu ambao wamejitokeza kwa namna moja au nyingine ya kuomba Watanzania wenye akili zao timamu wawasaidie maandamano, sisi kama wanamuziki tunasema jambo hilo halipo na halitaweza kuwepo kwenye nchi yetu ya amani. Tumefanya uchaguzi kwa muda wa siku 90 kwa kila namna, kila mtu alitangaza mbinu zake na kila mtu aliweka tumaini kwenye nafasi yake.
Naitwa Ali Adnani bin Hemedi kutoka Shikamoo Jazz Band. Kiukweli kwanza kabisa napenda kuipongeza Tume ya Uchaguzi NEC kwa kuweza kufanya uchaguzi wa uhuru na haki. Pili, kwa rais wetu mteule wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli, pia Rais wa Zanzibar ambaye anaapishwa leo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuweza kupita kwa kishindo. Kitu tunachoweza kuzungumza hapa tu ni kwamba uchaguzi kama umefanyika kwa haki na uhuru, kama ulikuwa unashinda kila wakati, nafika kipindi labda pengine wananchi wamekuona wewe bwana hufai, wewe kaa pembeni, sio tena kuanza kuleta tena viashirio vya uvunjifu wa amani. Maana wengine sisi kama unajua kazi yetu bila ya amani gita halilii. Bila ya amani nyinyi wenyewe waandishi wa habari mtakuwa mnakimbizana ovyo ovyo, mnakwepana na risasi. Sasa hii kitu ukweli ni kwamba hao ambao wanasababisha hivi viashirio vya uvunjifu wa amani, naweza kusema kwamba washindwe na walegee.
Mimi naitwa Mbaraka Othman, ni mwanamuziki wa bendi ya Mlimani Park Sikinde Ngoma ya Ukae. Kwanza nawashukuru wenzangu waliotangulia, wamezungumza mengi mazuri, ila mimi katika kunyongeza tu napenda kusema kwamba sisi tumekuja kwa nia wanamuziki wa dance kupinga haya matendo ambayo yanataka kujitokeza ya maandamano. Sisi wengine tumepiga miziki miaka mingi tu na tujaona hichi kitu kinaitwa maandamano ya uvunjaji wa amani. Kwa hiyo basi mimi nawaomba vijana, maana sasa hivi vijana ndio wanaotumiwa sana. Vijana wajielewe kwanza kwamba wapi tulipo na wapi tunakoelekea na wao wanataka wafanye nini katika maisha yao. Sasa mnapojiingiza kwenye matukio hayo ya kushawishiwa, basi mjue kwamba nyinyi kwanza ndio mtaathirika zaidi, sababu nyinyi ndio sasa hivi mnatafuta maisha, mnatakiwa Mjue kwamba mustakabali wenu wa maisha yako vipi. Msipende kutumiwa, mimi ninachosema kwamba kifupi, msipende kutumiwa. Kwa sababu katika uchaguzi kuna vitu viwili, kuna kushinda na kushindwa. Sasa ukiwa unatoka nyumbani kwako ukiwa na lengo tu kwamba nitashinda tu, ukishindwa ndio matokeo yake ndio kama hayo, unakuwa na hasira, unawatuma watu waingie mitaani wafanye vurugu. Mimi nachoomba kwamba amani iwepo, tudumishe amani yetu, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwaburudisha wananchi na kazi zetu ni za usiku, na tuna familia kubwa tu, tuna watoto mpaka wajukuu kama wenzangu walivyosema. Sasa na watoto wetu nao ndio wao, wengine ni wanamuziki, wajukuu zetu nao ndio wanafuata nyayo hizo. Sasa tusipokuwa na amani, sijui kama hayo malengo yetu yatafikia.